Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Siku ya jana, siku ya Ijumaa, Zari the Boss Lady bana aliweza kuposti picha zake safi kabisa akiwa amevaa ushungi, amependeza. Mtoto huyu ni Muislamu, lakini pia alikuja kubadilisha baadaye baada ya kuolewa na Ivan akawa Mkristo. Tena akaja kuwa Muislamu hivyo tena huwa anabadilisha badilisha sana, lakini mpaka sasa mimi sijajua, siwezi kujua kabisa amesimamia katika upande upi, ni Mkristo au ni Muislamu. Hapo sijaelewa kwa sasa, lakini huwa anavalia shungi, anapendeza hivyo. Lakini pia kwenye sikukuu mara Christmas, Pasaka nini, zote unakuta anahusika, mambo ya Idi anahusika. Ya yote hiyo wengine wanasema kwamba ni kwa sababu watoto wake wale Rafaeli, Pinto na Lil Q ni Wakristo, lakini pia kuna watoto ambao ni Tiffah na Nillan, wao ni Waislamu. Kwa hiyo lazima au anajaribu kubalance pande zote mbili. Kwa Wakristo pia ambao ni watoto wake wale wengine ambao walizaa na Ivan anasherehekea nao, lakini pia ikifika siku ya Idi anakuwa na watoto akina Tiffah na Nillan wanasherehekea pia. Sasa Zari the Boss Lady bana siku ya jana aliweza kuposti picha hizo safi akiwa amependeza kabisa, na akawatakia, anasema kwamba yeye anawatakia Ijumaa Karimu kutoka headquarters za Brooklyn City College, chuo chake kile ambacho anasimamia, kwamba anawatakia Ijumaa njema, Ijumaa Karimu kutoka headquarters za www.brooklyn City College. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole bana yeye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment. Alipokuja kucomment bana, Zari the Boss Lady akaja naye akamjibu. Unaona sasa hivi ushikaji wa Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady usharudi tena. Licha kuwa Juma Lokole ni mtu ambaye alikuwa anamuongea Zari the Boss Lady, anamuongea mara yuko hivi, mara ni aje, lakini Zari the Boss Lady inaonekana kabisa hana noma, yalishagaisha yote yale na maisha yanaendelea kama kawaida. Na Zari the Boss Lady inaonekana anampenda sana Juma Lokole. Huwa anaamini Juma Lokole huwa anafanya yale yote ili apate chochote, apate hela kula, maisha yaendelee, lakini sio kwamba anakuwaga anamaanisha. Juma Lokole alikuja akamwambia kwamba bosi wangu tajiri yangu nakupenda sana. Bosi wangu tajiri yangu nakupenda sana, nakupenda mno, nakupenda sana. Zari the Boss Lady bana akaja akamjibu Juma Lokole kumwambia kwamba nakupenda sana mpenzi wangu Juma. Nakupenda sana mpenzi wangu Juma. Manake hawa watu asili lile bifu ambalo lilikuwepo mwanzoni, yale maneno maneno naona tayari limeshaisha. Zari the Boss Lady anamwambia nakupenda sana mpenzi wangu Juma Lokole. Nakupenda sana. Akaja sema kwamba Juma ukifa uozi ujue bongo tunakupenda sana Juma Lokole. Yaani wewe ni mnafiki, halafu na dawa zako ambazo hawezi mtu mwingine kuzitumia. Yaani Zari the Boss Lady unamuongeaga vibaya, lakini leo anakwambia eti mpenzi wangu. Sema da. Sasa Zari the Boss Lady, asema Zari the Boss Lady, Juma leo atalala na viatu Mama T, alivyofurahi kukujibiwa na wewe. Sidhani kama atalala vizuri. Unasema ya tena tajiri wa ukweli, bi mzuri sana huyo Juma Lokole. Usema huyo queen ni queen kweli kweli. Queen Zari the Boss Lady, so beautiful mashallah, nakupenda sana. Unasema Juma, unataka tiketi ya kwenda South Africa? Mbona sasa hivi unaanza kujipendekeza kwa Zari the Boss Lady? Kila siku naona unapita pita kwenye page yake ya Instagram. Na nahisi unataka kwenda South Africa tena. Sasa Juma Lokole, wanafiki mna mji wenu kabisa. Unamnafikia Zari the Boss Lady kila siku. Tena Juma humpi pressure Zari, ashajua wewe ni mnafiki na njaa ndo zinakufanyaga umuongelee Zari the Boss Lady, lakini yeye ameshakuacha kabisa. Sasa Juma, acha unafiki, unaitwa na Bumunda wenu huko. Tuachieni mama T wetu, nendeni kwa Zuchu wenu, mjinga wewe. Sasa kwa Juma, motoni lazima wewe uingie, usijishaue wakati kesho unavaa. Unasema kwamba acha ujinga basi, kwani wewe ndio Mungu mpaka umhukumu? Ama wewe uko na uhakika utaenda peponi? Mbona kazi ya Mungu umejitwika wewe? Binadamu bwana, tuache huu ujinga wa kuhukumu wengine. Huyu hapa amemwambia Zari the Boss Lady ataenda motoni. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba unajikuta wewe ni Mungu, unaanza majukumu ya kuhukumu na kuwa nayo wewe kiaje sasa kwa mfano. Wasema ndio maana anajiita shetani. Kama umeelewa basi sikiliza mwana. Wasema Zari the Boss Lady, Mama T, wewe na Juma mnapendana sana. Sema tu ni kwamba Juma huwa na mambo yake ya ajabu, ndio maana sometime unamkaushia. Wasema kwamba she confuse people with her face. Zari the Boss Lady ni Muislamu au ni Mkristo? Wanasema kwamba at your own risk, pambana na hali yako. Kama nakuchanganya, pambana na hali yako.
Wanasema kwamba sawa, sisi hatutaki kujua ni Muislamu au ni Mkristo. Tunachotaka sisi kuona Zari anaposti picha nzuri, amependeza tu. Hayo mengine ni juu yako. Wasema nani supposed to judge someone's face? Expect Allah wa Majuma Karim, your look stunning in that hijab. Wasema mashallah, Zari the Boss Lady, Mwenyezi Mungu akuendekeze, akuendeleze, akuendeleze kwenye hayo mavazi. Okay, umependeza kweli kweli. Wewe kama umependeza Zari the Boss Lady, endelea kuvaa hivyo hivyo hijabu. Umeonekana mtoto wa Kiislamu. Wasema kwamba mashallah, umependeza sana, Mungu azidi kukutunza, beautiful one. Wasema kwamba boss lady, wasema kwamba huyu mtoto ni mzuri lakini basi tu. Wasema kwamba looking so charming and lovely. Wasema kwamba mashallah, queen wa Uganda. Wasema kwamba Mama T Jumaa Karim. Wasema kwamba I wish to get a lady like you. Kama natamani kupata mwanamke kama Zari the Boss Lady, Mungu amsaidie. Mpate mwanamke kama Zari the Boss Lady. Ni wachache sana kuwapata. Yaani ukimpata wa hivi inabidi umng'ang'anie sana, kwa sababu kuwapata tu kwanza ni mbinde. Wasa fundi umeme wa majumbani, wasa kwamba Ijumaa mbaraka to you. Wasa mashallah, ukivaa hijabu unapendeza, unakuwa mcute. Wasema mom, you are more beautiful this way to be honest, maintain your Islamic culture. Endelea kubaki hapo hapo. Wewe ni mzuri ukivaa nguo za Kiislamu. Wasema beautiful and charming. Wasema kwamba elegance. Wasema kwamba beautiful always. Wasema kwamba just complete women. Wewe ni mwanamke aliyekamilika, mashallah, umependeza sana. Naye Zari kati kiganda hiki. Wanasema kwamba ungenisaidia hata 500,000, ungenisaidia Mama T, anaongea niko serious kabisa, nina maisha magumu, naomba unisaidie hata 500,000 ya kula. Sema Zari, naomba mkopo wa biashara, maana na sisi vijana tunataka kuishi na ndoto zako sister. Allah akufanyie wepesi, unisaidie. Wanasema kwamba my favorite fashionista wa muda wote. Wanasema kwamba my sweetheart Zari, you are looking most beautiful young lady in the world. I really love you so much. Nakupenda sana kipenzi changu Zari the Boss Lady. Comment zinazidi kuwa nyingi kwelikweli hapa kwa dada Zari the Boss Lady. Watu wakiendelea kutoa maoni yao juu ya muonekano wa Zari the Boss Lady kupendeza kwelikweli. Unasema kwamba Zari kipenzi chetu, hakuna kama wewe, watapiga kelele, wataongea yote, lakini wewe ni mwanamke mzuri sana kuwahi kutokea kwa kipindi hiki chote. Kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke mzuri kwelikweli kuwahi kutokea kwa kipindi hiki chote. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me again.